Instrumental Rafinho tena hapa guys. Kwa hiyo nadhani networking is all about consistency. Lazima uwe na consistency ukitaka kufanikiwa kwenye networking. Hiyo ni lazima. Hauwezi kufanikiwa kwenye network marketing hata siku moja kama hauna tabia ya kufanya kitu kwa mwendelezo. Yaani ukishindwa kufanya hiyo kitu kwenye network marketing itakukosti. Na network marketing ni biashara moja ina profit kubwa sana, lakini inahitaji uwe unafanya mambo kwa mwendelezo. Tofauti kabisa na biashara nyingine. So kwamba leo umeanza, umefanya vizuri, umeweka effort kubwa, umefanya, and then kesho unaanza kupunguza effort. Hapana. Hapo unakuwa una lose consistency. Kwa hiyo jitahidi kufanya kwa effort ile ile kila siku. I hope utafanikiwa sana kwenye network, kwa sababu network marketing ina hela nyingi sana. Yaani pesa unayohitaji unaweza ukaitengeneza kiwango chochote kile. Yaani wewe ndio unaamua nitengeneze shilingi ngapi kwa siku. Kwa nadhani network marketing imetusaidia wengi sana, kwa sababu mimi nimefanya mambo mengi sana kwa kutumia network marketing. Yaani nimeweza kuanzisha biashara, nimeweza kuwa na hela ya mtaji, nimeweza kununua vitu vingi sana kwa kutumia hela ya network marketing. Kwa hiyo guys, usije ukasikia sijui mtu anakusimulia anakwambia nini. Network marketing ni real, yani ni biashara fulani hivi watu mnaipuuzia, lakini ni biashara fulani ya kwenda sana yani. Yaani ni magoli kinoma, sema ndio watu wanaipuuzia. Kwa hiyo nadhani kama utakuwa ready kujifunza na kufanya kwa consistency, kwa kufanya yani kwa kufanya moyo wote, basi jaribu kunitafuta kwa namba 0769572693 au 0796 109, I mean 0769572693 hiyo. Ukinitafuta kwa hiyo namba, iwe ni normal iwe WhatsApp, popote utanipata. Kwa hiyo itakuwa rahisi zaidi na kuelekeza vizuri. Na kitu kingine nimesahau, network marketing lazima uwe na mtaji. Hamna biashara gani unaweza kuanza bila mtaji. Yaani biashara yoyote unafanya lazima uwe na mtaji, uwe na kianzio. Kwa hiyo once unaweza kufikiria kufanya network marketing, cha kwanza kitu ambacho unatakiwa ujue, lazima uwe na mtaji. Na faida mojawapo ya network marketing ni kwamba network marketing inahitaji mtaji mdogo sana tofauti na biashara nyingine. Kwa sababu baadhi ya biashara kama forex trading, let's say inaweza kuwa drop shipping na biashara nyingine zinahitaji mtaji mkubwa tofauti kabisa na network marketing. Kwa hiyo network marketing kawaida mtaji wake hauzidi 15,000, ni 14, 13, 12, 11. Yaani haupungui kwenye 10,000 na hauzidi kwenye 15,000. Ndio mtaji wa network marketing. Kwa hiyo ni biashara moja nzuri sana kama utaamua kuifanyia kazi. Kwa hiyo guys, it's better ukafanya maamuzi leo. Yaani fanya maamuzi leo kujiunga kwenye hizi biashara za mtandaoni. Kwa sababu kuna watu wenyewe kazi yao akiamka asubuhi anachofikiria ni kwamba PC yangu ipo wapi, sijui kitu changu fulani kipo wapi. Anachukua vitu vyake, anaanza kutengeneza pesa mtandaoni. Lakini nami nakwambia hivi, PC yangu ipo kwa charge pale, ile pale. Na kufanya network marketing si lazima uwe na nilia, lazima uwe na simu tu. Simu, WhatsApp, unaweza kuwa na, I mean Facebook na YouTube. Hizi zinaweza zikakusaidia sana kwenye kufanya network marketing, kwa sababu network marketing is all about people. Yaani tunaposema network marketing lazima ujifunze ku network na watu wengine. Hiyo ndio network marketing. That's why inaitwa network marketing. U network na watu wengine ili uweze kupata profit. Kwa hiyo guy, nadhani hao ni baadhi ya mambo ya msingi ambayo naweza nikakushawishi kwa sasa au kukushauri, lakini usije ukachukulia poa hizi biashara za mtandaoni. Ni biashara fulani nzuri, ukiona wanachuo wengi wanafanya, watu wa aina nyingi sana wanazifanya hizi biashara na watu wanazichukulia sana poa, lakini take it serious. Of course kuna utapeli mwingi mtandaoni, lakini ukikutana na ya kweli jitahidi ufanye kazi, kwa sababu zipo na zinafanya kazi. Kwenye kitu chochote cha uongo basi kuna kuwepo cha ukweli ambacho kimesababisha cha uongo kiwepo. Sijui nimeeleweka? Yaani ukiona kuna platform fulani inatapeli watu, basi jua ilikuwepo ambayo haitapeli watu, ikasababisha ile ambayo haitapeli watu itengenezwe nyingine na watu ambao walitegemea kupata faida kutoka kwenye platform ambayo haitapeli watu. Kwa hiyo wanatengeneza platform nyingine fake, lakini platform legit zipo na zinasajiliwa kabisa na serikali hapa Tanzania. Kwa guys, I think hayo mambo ya muhimu nilikuwa nataka nikushauri usiku wa leo. Na Yeah, ndio hivyo tu. Rafii tena hapa. I'm out.